نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo ni unwani inayosema turqul mu'ina ala thabati fi ta'ati llahi. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Tunakusudia kuzungumzia au kutaja turqul mu'ina, njia ambazo zitatusaidia sisi ala thabati fi ta'ati llahi, kubakia na kuimarika katika ibada. Nadhani tuliwahi kuzungumzia kwa muhtasari katika darsa moja swala hili. Kwa hiyo nimependelea swala hili tulizungumzie katika khutba yetu ya leo, njia ambazo zitatusaidia sisi kama Waislamu kuimarika na kubakia katika ibada tulizopangiwa na Mungu. Leo kwa bahati mbaya kuna changamoto kubwa ambayo huwa inatupata sisi. Tunaanza kufanya ibada, baadaye tunaiacha. Ikiwa umejipangia utaratibu wako wa kusoma Qur'ani, mimi nitakuwa nasoma Qur'ani kila baada ya asri au kila baada ya salati subuhi. Unaanza, baada ya muda unaacha. Mimi kuanzia leo nitaanza kuswali. Unaanza kuswali, muda unaiacha ile swali. Mimi nitakuwa nafunga Jumatatu na Alhamisi. Unaanza, baada ya muda unampata aliyesema hivyo ameacha. Hivi kunakuwa kuna tatizo gani? Mbona hatubakii katika ibada? Inakuwa tunaanza tunaacha, tunaanza tunaacha. Huyo hapa ameamua, mimi nataka nisome madrasa nifike kiwango fulani, anaanza, baadaye anaacha, anashika shughuli nyingine. Famal mushkila, tatizo liko wapi? Sasa kwa khutba yetu ya leo tutataja turukul muina, njia zitakazotusaidia sisi albaqa au thabat ala taati llahi, kuweza kubakia katika ibada. Mbona fulani anaendelea kuswali, mbona fulani anaendelea kusoma Qur'ani, wewe ukianza unaanza kisha baadaye unaacha. Ni njia gani alizozitumia fulani mpaka anaendeleza? Wajua, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mwendelezo wa ibada, ili upe ukiwa katika hiyo ibada, isije ikapatikana umekufa baada ya kwamba umeacha ibada. Siku ile unaacha ndio unakufa. Ndio maana tunamuomba Allah atuendelezeshe katika ibada tuweze kubakia. Ikiwa ni kuswali tuendelee kuswali, ikiwa ni kufunga tuendelee kufunga, kama ni kusoma Qur'ani tuendelee. Lakini tutaendeleaje wakati kuna shetani naye anatuandama? Wewe ukisema hivyo na shetani naye anasema upande hutoweza, utaona, anza, unaanza, mwisho unaacha. Ndio maana unaona hata Ramadhani inapoingia watu wanajaa kwa kishindo na moyo na hamasa nyingi, Wanajaa, lakini je, patakuwepo na mwendelezo? Angalia kule mwisho mwisho wa Ramadhani utaanza kuona watu wamechoka, wameacha. Kama ni tarawih, zile siku za mwanzo watu watajaa, shetani anawaangalia, wacha tuone. Kisha baadaye Ramadhani inapoanza kujongomea na kuisha, unaanza kuona watu wamechoka choka, hatimaye anaacha. Tatizo liko wapi? Sasa wanazuoni wa Kiislamu walisema kama hatutafanya hivi, kuangalia njia za kutusaidia kuweza kubakia katika ibada, nifanyeje mimi niwe naimarika na kubakia katika ibada? Sasa ndio leo katika khutba tunataka kutaja hizi njia, na pia wameeleza njia hizi, wallahi ukizipata utaimarika na kubakia katika ibada. Njia ya kwanza, adduau bithabati ala alibada. Hebu omba dua sana, muombe Mwenyezi Mungu sana akuimarishe na akubakishe katika ibada. Ukikosea hapa, wewe unataka ujiongoze mwenyewe katika mtaweza, hutoweza mpaka kwa msaada wa Mungu. Shetani yupo. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu akusaidie sana. Ndio maana hata ukiangalia kwa mifano mitume na watu wema waliotangulia walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu awaimarishe katika ibada. Hivi wewe unaomba? Je, huwa unaomba dua Allah akubakishe katika ibada? Umemaliza kuswali, je, unaomba dua Allah akuimarishe katika hii swala uendelee kuswali? Hakuna, utajikuta huwa huombi. La haula lana wala quwa, sisi wanadamu hatuna uwezo wala hatuna nguvu illa billah, isipokuwa Allah ndiye atusaidie. Muombe, ukiswali omba sana Allah akubakishe katika ibada. Kama umeamua kusoma Qur'ani, ukimaliza kusoma Qur'ani omba sana Allah akubakishe katika usomaji huu. Lakini kama hufanyi hivyo, ndugu yangu, utajikuta ile ibada unaacha. Sasa ikiwa wale mitume, sisi na mitume wapi na wapi, wale mitume ambao tunaamini kwamba ni viumbe walio karibu sana na Mungu, si rahisi kushejewa sana na shetani. Angalia nao walikuwa wakiomba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mara alikuwa akiomba dua hii, Allahumma musrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atika. Ya Rabbi, ewe Mola mlezi unayebadilisha badilisha nyoyo za watu, leo anakuwa hivi, leo anakuwa hivi, leo anakuwa hivi, leo. Ya Rabbi, wewe unayebadilisha badilisha nyoyo za watu, sarrif qalbi au sarrif qulubana, imarisha nyoyo zetu ala taatika, tubakie katika ibada yako. Ni mtume huyo anaomba Allah amuimarishe abakie katika ibada. Na pia ukimwangalia Nabii Suleiman ambaye ni mmoja kati ya mitume na walikuwa wafalme katika hii dunia, miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba zilizotajwa ndani ya Qur'an asema, Rabbi auzi'ni, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mwisho kabisa, wa an a'mala salihan tardah. Ya Rabbi, niwezeshe, siwezi mwenyewe. Auzi'ni, ya Rabbi, nakuomba niwezeshe, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ili niendelee kukushukuru kwa neema ambayo umenipa mimi. Mwisho kabisa akasema, wa an a'mala salihan tardah, ya Rabbi, niwezeshe mimi niendelee kufanya mema unayoridhia wewe. Sasa ni mtume huyu anaomba msaada Allah amuimarishe. Sasa wewe utafanikiwa kwa ujanja wako. Ndio maana matokeo unaona unaswali mara umeacha, unaanza kusoma Qur'an mara umeacha, kwa sababu hutaki msaada kwa Mungu akusaidie katika swala hii. Kwa hivyo lazima ili tubakie katika ibada tuwe na mwendelezo, tumuombe Mungu sana atuimarishe. Na hata hivyo tukiangalia Nabii Ibrahim, baba wa taifa, baba wa mitume, licha ya ukaribu wake na Mungu, Sio ujanja wake kuimarika katika ibada, la kwa msaada wa Mungu alikuwa akiomba dua hii iliyoandikwa katika surati Ibrahim. Alikuwa akisema, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Rabbi nijalie mimi niendelee kusimamisha swala, sio mimi tu, wa min dhurriyyati, na pia vizazi vyangu waendelee kuisimamisha hii swala, sio ikawa mimi naja msikitini nimeacha dhuria wangu nyumbani wamelala, mke amelala, watoto wamelala, wewe baba umekuja kuswali, unajiokoa wewe mwenyewe. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Oh, ewe Mola wangu mlezi, na kuomba nijalie niendelee kusimamisha hii swala, si kwa ujanja wangu, kwa kudura zako ya Rabbi, wa min dhurriyyati, na pia kizazi changu. Wewe uko wapi? Mbona unaswali uombi Allah akubakishe katika hiyo swala? Mbona unasoma Qur'ani uombi Allah akubakishe katika kusoma hiyo Qur'ani? Mbona unafunga saumu za sunna lakini uombi Allah akubakishe katika saumu zile? Ndiyo matokeo ya siku ni kwamba muda baadaye unaacha. Katika Qur'ani Allah asema, imeandikwa dua hii ya kwamba inahitajika sisi tuwa tunaomba dua hii, Rabbi la rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, rabbana la tuzigh qulubana, ee Mola mlezi usiziondoshe nyoyo zetu ukazitelezesha tukaondoka katika utiifu wako, baada idh hadaitana, baada ya kwamba umetuongoza, mwisho wa siku tukajikuta tumetoka. Mtu alikuwa Muislamu anaenda baadaye anaacha, alikuwa anafanya hivi baadaye. Sasa tunamuomba Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Omba sana dua hii ili uimarike katika mwendelezo katika ibada. Jambo la pili ambalo linatusaidia sisi kudumisha ibada na kuendelea kubakia katika ibada tusitoke, musara'atu fi tauba, fanya haraka kutubia madhambi, kwa sababu ule wingi wa madhambi unaleta uchovu na uvivu katika ibada. Kadiri vile wewe unakuwa na madhambi, ndivyo kadiri unakuwa mzito kuswali, unakuwa mzito kusoma Qur'ani, unakuwa mzito kufunga, kwa sababu ya wingi wa madhambi. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha sema, idha adhnaba al-abdu, mwanadamu anapofanya dhambi, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, kunatokezea katika moyo wake kitone cheusi. Kila ukifanya dhambi kitone kinatoka, kila ukifanya dhambi kitone kinajitokeza katika moyo, hatimaye moyo unajawa na matone meusi. Moyo utakapojawa na matone meusi, yani ishara ya wingi wa madhambi, fayaribi fayaribi, basi moyo ule unakuwa na kutu, kama vile Allah alivyosema katika Qur'an, kalla bal rana ala qulubihim, si vinginevyo nyoyo zao zilikwisha patwa na rana kutokamana na madhambi walioyafanya. Kwa unapofanya madhambi moyo wako unapatwa na rana, kutu, na dawa yake ya kuondosha hizo kutu ni kutubia. Sasa moyo unapokuwa umejawa na uchafu, eti unauleta katika ibada kwa hamasa, utaanza mwisho wa siku unaacha. Ndio maana unaona unaswali mara umeacha, umefunga, unafunga Jumatatu unaacha, umesema nitaamka tahajjud, unaanza mwisho unaacha, tasoma Qur'an, kwa sababu moyo umejawa na madhambi, na madhambi yanapojaa basi husababisha ule mwili ukawa ni mzito katika ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, anawaambia Waislamu, ya ayuha nas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi wa astaghfiruhu fil yawm akthara min mi'a marra, enyi watu tubieni sana kwa Mungu, leteni istighfari, ombeni msamaha kwa Mungu. Mimi mtume mwenyewe ninaomba msamaha kwa siku zaidi ya mara 100. Ni mtume.
Huyo hana dhambi, alikwisha kutiwa madhambi, lakini hata hivyo anaomba tauba kwa siku zaidi ya mara 100. Wewe uliojawa na madhambi, je, unatubia? Shetani hakupi nafasi. Wewe utatenda dhambi na hakuna siku utatubu katika ile dhambi. Hebu jaribu kujichaji mwenyewe, jihukumu. Jiangalie, je, mimi ninapokuwa nafanya dhambi huwa natubia? Je, lile tukano nililomtukana fulani shawahi kuomba tauba? Je, lile sengenyo nililomsengenya fulani shatubia? Wapi? Utapata hakuna jibu, kwa sababu shetani ameziondosha nyoyo zetu katika swala la kupenda kutubia, kwa sababu kitu ambacho miongoni shetani hakipendi ni ile kukuona eti unainua mikono eti unaomba tauba. Hapendi, hawezi, atakughafilisha. Mtukane uende, hakuna kutubia, kwa sababu kule kutubia maana yake ni kuharibu kazi ya shetani. Shetani amefanya bidii, amekuingiza katika madhambi, alafu wewe unaenda kutubia uharibu kazi ya shetani. Kwa hiyo shetani hakuachi, anakuandama, anakughafilisha, ughafilike na usahau na swala zima la kutubia. Unaona? Kwa hivyo ndugu zanguni, ili tubakie katika ibada, tuimarike, tusitokemo, hebu tujaribu tujisafishe, tuwe safi kidogo. Sasa tukija katika uswali tutapata ule uchangamfu. Ukiamua kusoma Qur'ani ule uchangamfu, kwa sababu moyo umekuwa safi na umetubu. Lakini wewe eti unaswali, ukitoka hapo unaenda kuiba, unaswali kutoka hapo unasengenya, unafanya ibada hii, ibada hutoendeleza, ipo siku utakuja iacha au utaifanya kimapengo mapengo, leo wafanya, kesho wacha. Njia ya tatu ambayo itatusaidia sisi kubakia katika ibada, isti'adhatu billahi minashaitani rajim. Hebu mlani shetani, sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Unajua kila mwanadamu anaandamwa na shetani, hasa wale ambao wamejitia katika ibada. Yaani wewe ukiamua mimi nataka kuswali, au unaandamwa sasa. Shetani hawaandami watu walio katika mambo ya nasa za kidunia, sijui mabaa huko, sehemu za kunywa pombe, eti shetani anafanya nini huko? Wakati wale ni wafuasi wako, anakuandama wewe ambaye unayekuja msikitini, wewe unayeamka kuswali usiku, wewe uliyeshika Qur'ani unataka kusoma, wewe ndio unayeandama. Unaona? Kwa hivyo sasa, kwa kuwa wewe unaandama, fasta'idh billahi, omba msaada kwa Mungu, kwa sababu sheitani ni adui alkhafiyi la yura, ni adui aliyejificha asionekana, haonekani. Sasa wewe utapambana naye vipi isipokuwa kwa msaada wa Allah? Unaona? Sasa wewe unapokuja katika swala, unataka shetani naye anakuja, tunataka tuone kama hii swala utaipata 100%, uondoke hapo ukiwa una maksi moja au mbili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku moja sahaba mmoja aitwaye Uthman ibn Abi al-As al-Thaqafi. Sahaba huyu aliwahi kuja kushtakia kwa Mtume kuhusu kwamba yeye akija katika swala fikra zake huwa ziko nje ya swala. Labda ni kawaida watu wengi wako hivyo kwamba wanapokuja katika swala, saa ingine kama ana mahesabu yake anaduka, akili inakuja anafikiria mambo ya duka. Kama ametoka pirani amekuja katika swala anafikiria michezo. Yaani hizi fikra zina shetani huwa anazileta ili kukutoa katika ibada, lakini kwa bahati nzuri kumbe haziharibu swala, kwa itifaki ya wanachuoni ya kwamba mtu anayeswali na fikra iko nje huwa swala haiharibiki. Kinachotendeka ni kwamba thawabu zinapungua. Swala yako ni sahihi, sawa, wewe endelea kuswali ikiwa unafikiria mipira, endelea kuswali unafikiria biashara, sio swala haiharibiki. Thawabu utaondoka pale na thawabu chache. Thawabu zako utakazozipata ni zile ulizofikiria swala yako. Ile swala uliyofikiria swala hiyo ndio inalipa, lakini wakati akili imeondoka unafikiria huandikiwi thawabu pale, eti unaandikiwa thawabu unafikiria pia, huandikiwi. Kwa hivyo sahaba huyo alikuja kushtakia, ya Rasulullah, mimi nikija katika swala ninahisi nakuwa nafikiria mambo ya nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akamwambia, dhaka shaitan yuqalu lahu Khanzab. Huyo ni shetani mmoja, jina lake anaitwa Khanzab. Huyo ni Khanzab huyo. Kila mswalie anayeswali basi shetani hutuma aina fulani ya shetani anaitwa Khanzab. Unajua yule shetani mkuu yule shetani yule aliyekataa kusujudu, usidhani kwamba yeye ndo anakuja kwa huyu aje kwa huyu, yeye afanye kazi hiyo. Yeye ana kiti chake cha enzi kule baharini amekaa, wayursilu sarayahu, huwa anatuma vikosi. Kila mwanadamu amewekewa shetani wake, lahu qarin, inaitwa qarin, anakuandama wewe mpaka siku ile utakapokufa. Kila siku apeleke ripoti kwa shetani. Leo amefanyaje? Leo nimehakikisha alikuwa amesimama kuswali, eti anaanza kufikiria mambo ya swala. Mbona nilimtoa tu akaanza kufikiria mambo ya mipira, mambo ya masoko, mambo sijui ya wapi. Amepata maksi kidogo sana. Kwa hiyo shetani kumtukuza sana huyu shetani na akavalishwa taji ya kwamba amefanya kazi nzuri. Sasa huyu kwanza huwa anamwandama mwenye kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, fa idha hasastahu, utakapohisi uwepo wake ya kwamba ulikuwa unaswali unaanza kufikiria mambo ya nje, fata'awadh billahi minhu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukiwa humu humo ndani ya swala, wewe mwenyewe ukifika swala hivi mara waswali wafikiria Manchester leo sijui utafuta sijui sasa akili inapokuja sema a'udhu billahi minash, sio kwa sauti walio pembezoni mwako washangae huyu naye ana nini, sema polepole. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watfil an yasarika, na tema tema upande wa kushoto ukiwa ndani ya swala. Hii ni njia ya kumfukuza huyo shetani, sio wewe pambana tu waswali, akili ziko nje ufanye hivi, shetani anashangilia sana. Kwa hiyo njia ya kumfukuza, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, watfil an yasarika, kisha tema tema upande wa kushoto, sio mtemee mtu mate kidogo mara tatu, endelea kuswali. Kwa hivyo njia nzuri za kupambana na huyu ibilisi ambaye anatupatia uvivu katika swala au anatusababishia hatuna mwendelezo wa ibada ni isti'adhatu billahi minhu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu kinga kutokamana na huyu shetani. Yeye ni yuwaswisu fi suduri nas, yeye ni kazi kukuja kukutia wasiwasi, uswali nini, hujatawadha vizuri, rudi. Unapata mtu ametawadha, amekuwa nini, anarudi tena anatawadha, hujaosha mguu, anakuwa na ule wasiwasi. Sasa ni kumfukuza shetani, mlani shetani. Huwezi ukapambana na shetani kwa kuwa ni kiumbe asiyeonekana. Na hata katika kusoma Qur'an, umeshika mashafu, wacha nikae hapa nianze kusoma Qur'an, shetani naye anakuja anakaa, anataka nisome juzu nzima. Haya, soma. Unaanza mara nitasoma baadaye, unasoma ukurasa mmoja, unahisi uvivu, unaacha, unaikataa. Nini? Ni sheitani, kwa sababu Allah katika qara'ata al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, unaposoma Qur'an basi anza kumfukuza sheitani mal'uni, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema hivi alafu uendelee kusoma. Kwa hivyo njia ya tatu ambayo itatusaidia sisi kuendeleza ibada, tusije tukajikuta tunatoka katika ibada tunaghafilika kwazo. Njia ya tatu tumesema ni kumlani shetani kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini hata hivyo, njia ya nne, musahabatu salihina wa tarki musahabatu al-ashrari, jilazimishe kukaa na watu wema, suhubiana, jiingizemo huko katika watu wema. Hii itakupatia uchangamfu wa kufanya ibada. Lakini wewe ikiwa maswahiba wako ni watu ashrari waovu, basi watakutia uvivu na hizi ibada utaziacha. Lakini mtu anajiingiza katika wema, marafiki wake ni wema wema wema, watakuwa wanaambia sisi tumeadhiniwa, tusomeni Qur'an, tufanye hivi tufanye hivi. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa mfano, mathalu jalisi sui, mathalu jalisi salih Wajalisi su kahamili lmiski wa nafikhi lkiri, mfano wa mtu anayetembea na rafiki mbaya na mtu anayetembea na rafiki mwema, basi mfano wao ni kama mfano wa mtu anayeuza manukato marashi na mtu anayechoma vyuma. Wewe ukitembea na mtu anayeuza manukato utapata moja kati ya mawili, ima atakupaka kama wewe wacha kupake kidogo ukapata hapo, ama kama hatakupaka basi utakuwa unapata harufu nzuri kutoka kwako. Unaona? Lakini ukitembea na yule mpuliza vyuma anayechomelea vyuma utapata moja katika mawili, ima atakuchomea nguo zako kutokamana na cheche zile za moto, au kama si hivyo utapata harufu mbaya kwako. Sasa ndio hivyo Mtume asema ukitembea na mtu mwema lazima utaathirika, na ukitembea na mtu mwovu atakuathiri. Kwa hiyo ili tubakie katika ibada, isiwe wewe unaswali ukitoka hapa unaenda katika kijiwe cha migokaa na mipira na nini, mnapiga gumzo nini. Ukija hapa ndugu yangu, hiyo ibada utakuwa unajihisi uvivu. Hata baadaye itafika wakati kunaadhiniwa, wewe utabaki pale unaendelea na gumzo. Kama hawapo ndio utakuja kuswali, si hivi? Ndio inakuwa hivyo. Lakini ukikaa na watu wema, kila utakapoadhiniwa hapana, jamani, swala ndio. Sasa njia ambazo zitatusaidia sisi kubakia katika ibada ni kusuhubiana na watu wema. Watu waovu tuwaache wasije wakatuathiri. Lakini hata hivyo, jambo la tano, iktharu min dhikri llahi wa shukrihi, mtaje Mungu sana kila mara, leta adhkari, mtaje Mungu sana na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada uliyoifanya. Yaani ukijaliwa wewe umemaliza ibada, mshukuru Mungu sana. Wapo wengine hawakufanya. Ukijaliwa wewe umesoma Qur'an umemaliza, mshukuru Allah sana. Wapo wengine wameshindwa. Sasa ukimshukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishia, lakini usipomshukuru hiyo neema itaondoka. Kwa hiyo mtaje Mungu sana, fadhkuruni adhkurukum. Allah sema nitajeni mimi sana na mimi nitawakumbuka. Washkuruni, na mnishukuru sana, wala takfuruni, wala msiende kinyume na shukurani. Ikawa umejaliwa kuswali, hakuna shukurani yoyote unayotoa kwa Mungu. Umejaliwa kusoma Qur'ani, wengine hawasomi, hakuna shukurani. Ukimtaja Mungu sana, basi utakuwa karibu na Mungu na zile ibada kwako zitakuwa rahisi kufanya, moyo utatulia. Allah katika Qur'an anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wa tatma'innu qulubuhum bi
Kisha nyoyo zao zitatulia.
kwa kumtaja Mungu sana. Subhanallah, alhamdulillah, kumtaja Mungu sana. Ana tasbihi yake kila kipanda mlima, na tasbihi ukiteremka, yasubiri feri pale, sio kuangalia magari yameingia mangapi, analeta uradi wake. Unaona, anatembea, hatembei kimya kimya tu, anapoteza muda, analeta adhkari. Basi mtu aliye na mazoea hayo, ingawa ana vita vikubwa na shetani, shetani atakusaulisha akutie uvivu, usifanye hivyo, lakini jitahidi. Ukifanya hivyo, tatmainu qulub, moyo wako utatulia, utakuwa hakuna wasiwasi. Kwa hivyo hii ni njia ya tano ambayo itatuwezesha sisi athabat fi taati llah, kuimarika na kubakia katika ibada ya Mungu. Wa billahi at-tawfiq. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Khutba yetu ya leo ilikuwa inazungumzia njia zitakazotusaidia kubakia katika ibada baada ya kwamba kujiona kwamba huwa tunaanza ibada mwisho wa siku tunaacha. Hiyo ni njia gani ambazo zitakazotusaidia? Miongoni mwa njia ambazo wanachuoni wameeleza pia, atawassul fil ibada, ni hizi ibada hizi, hebu usizifanye kwa moyo na hamasa, zifanye kwa kiasi unachoweza. Ukifululiza sana, baadaye zitakushinda. Unaona, wale waliofululiza na kufanya kwa wingi ziliwashinda.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, walan yushadda hadha din ahad illa ghalaba, yeyote atakayeutilia Uislamu ngumu, lazima mimi, lazima nifunge kila Jumatatu, lazima kila Jumapili, lazima niamke usiku, lazima ghalaba, itakushinda hili, itakushinda. Ifanye kwa kadiri ya uwezo wako. Kama wewe umeamua mimi nitakuwa na swali tahajjud, ukasema mimi nitaamka kila siku kila siku, itakushinda. Fanya kwa wastani. Allah anawapenda muqsitin, wale wanaofanya mambo kwa wastani, sio kwa israfu. Hata israfu katika ibada inakatazwa. Tuliwahi kueleza ile hadithi ya Mtume aliyeingia msikitini anapata kamba imefungwa hapo baina ya nguzo mbili, akiuliza nani kafunga kamba? Ni Zainab kafunga kamba ya nini? Yeye bwana amka usiku anaswali sana. Sasa kule kusimama huwa anachoka, amefunga hii kamba, huwa anaegemea, huwa anaegemea. Fungueni, yusalli ahadukum nashata, kila mmoja aswali akiwa mtanashati, akichoka tu pumzika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha naisa ahadukum fi salah, mmoja wenu anaposinzia akiwa anaswali, yuko tarawihini pale na swali huko anasinzia, mwingine amesujudu, watu washainuka, yeye bado amesujudu mpaka watu wako rakaa, yeye amesinzia. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, anaposinzia mmoja wenu katika swala, falyarqud hatta yadhhaba anhu naum, atoke akalale kidogo, jipumzishe mpaka usingizi uishe, ili uje katika swala ukiwa mtanashati. Lakini wewe ukilazimisha lazimisha, baadaye utaiona nzito, unaacha. Kila aliyejilazimisha jambo kwa wingi, basi imemshinda. Kwa kama wewe umeamua kufanya mambo ya sunna, mfano kufunga kila Jumatatu na Alhamisi, hebu fanya kwa muda kiasi na acha kiasi. Fanya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, ibada inayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu ni ile yenye kudumu hata kama ni kidogo, ni kidogo lakini waidumishe. Kwa mfano mtu akasema mimi kuanzia leo kila baada subuhi nitakuwa nasoma juzuu 3, nasoma juzuu 3 kila asubuhi, kila asubuhi juzuu 3. Haya, anza, utaanza, baada ya muda utaacha. Sasa hii haipendezi kwa Mungu. Sema adwamuha wa inqalla, afadhali kidogo chenye kuendelea kuliko kingi ambacho kitaishia hapo. Kwa afadhali sema kila asubuhi nitakuwa nasoma labda kurasa 2, na wala si kila asubuhi, labda leo kesho napumzika, leo hivyo kupumzika katika ibada hii itakupatia njia ya kuendeleza. Lakini ukiifanya kwa moyo, kwa fujo, baadaye itakushinda. Lingine wanachuoni sema iqlalu an kathrati al-ishtighalu bidunya, hebu punguza na kuihangaikia hii dunia sana, hii kuikimbilia dunia sana hii, ibada zitakushinda, ibada zitakushinda. Wengi huwa tunafanya ibada sana ikiwa hatuihangaikii ile dunia, lakini dunia tutakapoikapia sasa umekuwa busy na ibada utaziacha ndugu yangu, kwa sababu utaamka alfajiri, unarauka saa 12, unahitajika kazini, fanya kazi, unatoka jioni umechoka, ukirudi eti ndio ushike masahafu usome, huwezi, utakuwa umechoka. Sasa ibada utazidumisha vipi mpaka upunguze? Hii dunia tunaiendea mbio, lakini tunawajengea watu wengine. Amwaluna lidhawil mirathi najmauha, mali hii yote tunayoiendea mbio tunawakusanyia watu ambao hata hawakuifanyia kazi, watakuja rithi hiyo nyumba yako, wewe jenge. Chako ni kile unachokula, hichi unachokula ndio chako na kile unachovaa, hivyo vingine vya kipa hapo, chako ni kile ulichokula na kile ulichovaa kitaisha, lakini hivyo vingine atakuja ndugu yako atachukua ile nyumba ambayo hakuitolea hata jasho, pake rangi vizuri, tia nakshi vizuri, gharamie, takuja zozaniwa hivi, utaviacha hivi. Sasa ya nini kuihangaikia dunia sana? Hatimaye hizi ibada zitaweza Nzito. Ndio wanachuoni wasema hebu punguza, huambii kwamba acha yote, kaa tu msikitini. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako la dunia la kukula, kama vile Mtume asema laysa libni adam illa thalatha, mwanadamu afanye bidii kupata vitu vitatu baitan yaskunuhu, nyumba ya kuishi, wa thauban yuwari bihi sawata, na nguo ya kustiri uchi wake, wajala fil khubzi wal ma, na chakula na maji. Hivi vitu vitatu ndio msingi wa maisha. Hivi ndivyo ambavyo kidogo hebu hangaikia uvipate. Unaona, sasa ile kuhangaikia dunia sana itatusababisha sisi kuweza kuwa wavivu katika. Kwa kumalizia, ambalo wanachuoni waeleza alishu fi ajwani imania, tujitahidi kuishi katika mazingira ya kiimani. Hebu ondoka sehemu ambayo watu hawaswali, watu wa wewe, nenda kaishi mazingira sehemu watu wanaishi mazingira ya kiimani, basi utaendeleza kufanya ibada. Lakini wewe unatoka hapa unaenda nchi ambayo Waislamu wanakirihiwa, wanachukiwa, ukionekana umevaa kanzu, utaanza siku ya kwanza, baadaye utaanza kuvaa kama wao. Unaona, kwa sababu unaishi katika mazingira ambayo sio ya kiimani, sio ya kiibada. Kwa hiyo ili uimarike katika ibada, hebu ishi katika mazingira ya kiimani. Wewe hapa huenda ikawa unaswali hapa msikitini kwa sababu unaishi jirani ya msikiti, lakini siku ile utakapoishi sehemu ambayo msikiti uko mbali, ndugu yangu, mbona utaishia kuswali nyumbani, baadaye utakuwa swali ukiacha kwa sababu msikiti. Kwa hiyo kuna watu wanaswali mashallah, kwa sababu nyumba zao ziko karibia na msikiti. Kwa hiyo kule kuishi karibia na mazingira ya kiibada, basi utaimarika katika utendaji wa ibada. Lakini ukiishi mazingira maovu, sehemu hakuna msikiti, Waislamu na wewe na usifanye hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo aliishi mazingira kama hayo, baadaye alipoona hapa siwezi kusimamisha ibada yangu vizuri, nikiswali na mwagiwa utumbo wa ngamia, akaondoka akagura, akaenda Madina, na huko ndiko alikoimarika ibada. La mwisho, tarku shuba ashak alkathir inda alibada, hebu punguzeni kula sana. Kule kula sana au ukashiba eti ndio unakuja kuswali. Unaona, hata wale wanaokuja kuswali tarawih kwa mfano, mtu ashiba sana eti ndio anakuja, utaona kule kushiba shiba sana kuone, usidhani kwamba ndio unaimarika sana utafanya ibada, utaingiwa na uvivu. Sasa ukisoma historia ya Mtume na maswahaba, jinsi ya ulaji wao, walisema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa, na tukila hatuli mpaka
Ndio maana
katika ibada. Kwa hiyo huku papia mlo unakula unashiba sana. Hata ndugu yako, hebu jaribu siku moja kule ushibe sana, alafu chukua Qur'ani uanze kusoma ili uamini haya ninayokuambia. Je, ni kweli anayosema ustadhi au ni porojo? Ni tafiti za wanachuoni wasema tupunguze kula, na hata Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi. Unaona, wala tatghaw fihi, kuleni katika vizuri vilivyokuruzukuni, lakini wala tatghaw fihi, wala msizidishe zaidi, mtu kama pia zaidi, wala tusrifu, msifanye ubadhirifu kana kupitiliza kiasi, itajalia baadaye utakuwa mvivu katika ibada. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo wanachuoni wameyaeleza muina, ukiyazingatia yatakusaidia, itatusaidia sisi kubakia katika ibada. Vinginevyo tusipofanya hivi, tunakuja tunaswali tunaacha, tunafunga tunaacha, kusoma Qur'ani tunaacha, tunaamka usiku uliacha kabisa. Ulikuwa ukiswali sunna siku hizi uswali kabisa, kwa sababu hizi njia tumeziacha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.